Anatesa, tunaingiza ndani tena kule kwa Immaculate Odalu, tumbukiza ndani kule, kapanda mbele captain mwenyewe Fiona Nabulime, mpira unatolewa nje, ni kona. Aitumbukiza kubwa ndani kwa lango la timu ya Burundi, gonga kichwa kile, wanatangulia Uganda. Kona ile imeenda ndani ikatua kwenye kichwa cha jazi nambari 8 mgongoni Agnes Nabukenya, anawatanguliza Uganda dakika ya 5 tu ya mchezo. Agnes Nabukenya.
First goal for Uganda, scored by the player jersey number 8, Agnes Nabukenya. In now Uganda 1 goal while Burundi nil. Goli la kwanza kwa Uganda limefungwa na mchezaji jezi namba 8 Agnes Nabukenya. Na sasa Uganda wana goli moja, Burundi wana sifuri.
Wametegeana pale Uganda. Ndosha Sakurusumu na Mutebi ndani kule, amekosea nafasi ile, sasa ameipata Kamiati Naigaga, cheza goli la pili. Kamiati Naigaga, makosa ya beki yale, wanaambia sisi wale tunapita njia ile tukielekea kileleni. Kwa goli hili la pili sasa la Kamiati Naigaga, idadi ya magoli ya kufunga Uganda na Tanzania wamelingana, na hata ikiisha hivi.
Second goal for Uganda scored by the player jersey number 20 Kamiati Naigaga. And now Uganda 2 goals, Burundi nil. Goli la pili kwa Uganda.
Ndosha wanaandika goli la mapema zaidi kipindi hiki cha pili. Ni yule yule Kamiati Naigaga aliyefunga goli la pili, sasa anafunga goli la tatu. Kamiati Naigaga, mpira ukiburuzika moja kwa moja nyavuni. Ariera Umurerwa wanapoteza Uganda, hao wanatiririka tena hao Uganda, tumbukizwa ndani huko, nafasi ile kwa captain, goli la tatu, goli la nne, goli la nne, goli la nne akilifunga captain wa timu ya Uganda Fiona Nabulime. Goli la nne akilifunga Fiona Nabulime, captain wa Uganda. Uganda 4, Burundi bado wakiendelea kujiuliza nini kimewasibu mpaka sasa kwenye michuano hii. Si tu hawana alama, lakini hawana goli, wana kazi ya kufanya. Magoli 4 yameshaingia kwenye nyavu zao mpaka sasa. Anaiondosha Agnes Nabukenya mbele kule, lakini bado iko kwa Uganda, imewekwa kwenye njia sasa, anaingia nao kwa kasi kubwa ndani kule. Nafasi nyingine tena kwa Uganda kupata goli la tano, goli tano, goli la tano kwa Uganda, goli la tano. Alikuwa tena goli lake nje kule, goli lake la pili kwenye michuano hii, jazi nambari 11 na Saazi Allen. Goli tano kwa Uganda. Burundi wanakutana na kitu kizito hapa. Mchezo uliotangulia Zanzibar alifungwa 6-1. Naona hali inavyokwenda, huenda Burundi wakajikuta wao ndo wamepigwa magoli mengi kwenye mchezo mmoja, kama wataendelea kuruhusu magoli kwa namna hii, maana shughuli imeanza kuwa nzito.
Kwa timu ya Uganda imefungwa na jezi namba 11 Ellen Nasazi.
Nafasi nyingine tena kwa Uganda ile.
Na sasa
Goli la sita. Goli la sita.
Uganda wana magoli 6, Burundi 0.
Goli la sita anafunga jezi nambari 10 Shamsa na Juma.
6 goal for you Uganda. It's now 6 goal for Uganda and the Burundi still nil.
Wamefikia kile ambacho
Goli la 6 kwa timu ya Uganda na Burundi wakiwa na 0.
hiki ni kichapo kikubwa kweli kweli. Zanzibar amefungwa magoli 6 lakini ilikuwa 6-1, alipata mkwaju mmoja wa penalty. Lakini hapa Burundi wameshatepeta.
6 goal was scored by the player jersey number 10 Shamsa na Juma.
Shughuli inazidi kuwa nzito kwa Burundi.
Goli la 6 limefungwa na mchezaji jezi namba 10 Shamsa.
Sasa chini kwa Charity Katusime. Charity anaingiza ndani kule kwenye lango la timu ya Burundi. Bado nafasi nyingine tena kwa Uganda. Inagonga mwawe naye, nafasi, goli la saba. Uganda wanafunga goli la saba baada ya goalkeeper yule kupishana na mpira ule,
Goli la 7 kwa Uganda, Burundi 0. 7 goal for Uganda and Burundi is still nil.
akifunga Shamsa na Juma. Shamsa na Juma.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.